Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadan rasulullah, Muhammadan rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar rahamau bainahum. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Usikum wa usi nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu tabaraka Allahu wa ta'ala: subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzipeleka rehma kwa Bwana Mtume Muhammad na ahali zake, ikiwa tuko katika mwezi mtukufu wa Rajab, ndani ya mwezi huu kuna matukio mengi yalitokea katika tarehe ya Uislamu, ikiwemo tukio la Ghazwat Tabuk, na lina tarehe kubwa na mingineyo, lakini kubwa zaidi katika hayo ni safari mbili zilizofanyika kwa muda mchache wa usiku. Safari ya kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala ameieleza katika suratu Isra, ambayo ni safari ya ardhini. Allah alifungua maneno yake kwa kusema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Na safari nyingine katika usiku huo huo ni Al-Mi'raj ambayo imetajwa katika surat Wan-Najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, mpaka mbele ya hizo aya ikawa imeashiriwa safari ya Mi'raj ambayo ni safari ya mbinguni. Ndugu yangu Muislamu, kwa muda mchache tutagusia baadhi ya matukio machache, moja au mawili, katika safari ya Al-Isra wal Mi'raj. Lakini nikukumbushe kabla hatujaingilia masala kama hayo, niazime moyo wako, niazime masikio yako, na sihitaji masikio haya ya nje, na wala sihitaji mtazamo wa kawaida. Tusafiri pamoja nami kwa kuzingatia katika nyoyo zetu. Liman kana lahu qalba au alqa as-sam'a wa huwa shahid, kwa yule ambaye atautega vizuri moyo wake na masikio yake ya moyo Kwa sababu fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Tunachokusudia ni nyoyo zetu ziwe dhahir, kwa sababu kuna macho ya nyoyo na kuna macho ya kawaida, na Muislamu anapaswa atizame kwa macho ya moyo wake kabla ya macho ya kawaida. Moyo huo una macho, lakini pale ambapo utapokuwa umepata upofu wa nyoyo, moyo wako ukawa umepofoka, basi hata haya macho ya kawaida hayana msaada na wewe. Ndiyo utaona katika safari hii tutayokuja kuigusia, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuelezea ile al-Mi'raj, kuna kitu alikisifu kwa Bwana Mtume Muhammad, na hicho kinatakiwa pia kisifike kwako. Alisema ma kadhaba al-fuadu ma raa afatumarunahu ala ma yara. Ma kadhaba al-fuadu ma raa, moyo wa Bwana Mtume haukusema uongo kwa kile ambacho Mtume alichokiona. Alafu mwisho kule ndo akasema ma zagha al-basaru wa ma tagha, kuelezea macho ya kawaida. Hakubabaika wala hakupotoka katika kutizama, aliona live yale yote, linuriyahu min ayatina al-kubra, ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwahidi Mtume kwamba atamuonesha miongoni mwa baadhi ya ishara zake, linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Kwa hiyo moyo huwa unaona, ndio maana Allah akasema fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Upofu jamani, sio huu wa macho. Upofu wenye hasara kubwa ni upofu wa nyoyo zetu, hazioni. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie nyoyo zetu ziwe ni zenye kuona kabla ya macho ya kawaida. Kwa hiyo naomba mnyazime nyoyo zenu, tusafiri pamoja katika hutuba yetu hii kwa muda mchache huu tulionao. Laqad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea sifa na maumbile aliyoumbiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akatuambia kwamba laqad ja'akum min Allahi nurun, hakika bila ya shaka mambo yalivyo, huyu aliyokuijieni ambayo ni Bwana Muhammad, huyu ni nuru. Mtume Muhammad ni nuru. Wa kitabu mubin, na kitabu hichi cha Qur'ani kimebainisha, ni chenye kubainisha mambo, na mbainishaji ni huyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Bwana Mtume kwanza fahamu ni nuru, kama vile Mwenyezi Mungu alivyoisifu Qur'ani na akamsifu Mtume Muhammad katika aya moja katika kueleza Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah almisbahu fi zujaja azujaja kaannaha kawkabun duri yuqadu min shajaratin mubarakah zaytunatin la sharqiyya wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nur. Nur Bwana Mtume Muhammad ala nur, kwa maana Qur'ani na Muhammad ni nuru na ala nur. Nachotaka kukueleza kabla hatujasafiri kuendelea mbele, utapomshika Mtume Muhammad na utapoishika Qur'ani, umeshika nuru. Kwa namna yoyote ukikaa kwenye nuru utang'aa, na ukishang'aa kwa nuru ya Mtume Muhammad, ukishang'ara kwa nuru ya Qur'an, basi hakuna kuja kuizuia ile nuru. Ni sawasawa na mtu ametoka mchana wa saa 7 na ungo, jua limewaka, anaulizwa vipi bwana, nataka nilizuie jua mwangaza usionekane kwenye jamii ya watu, atakuwa anajidanganya. Kwa hiyo kihakika ukimshika Mtume Muhammad Ukiishika Qur'an, ukamswalia sana Mtume Muhammad, ukaisoma sana Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia nuru, kwa sababu nurun ala nur yahdi Allahu linurihi man yasha, na Allah atawaongoza waja wake kwa nuru hizo, nuru ya Qur'an na nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa yule atakayetaka akiwa tayari kuishika Qur'ani na kumshika Mtume Muhammad. Kwa nini Qur'ani ni nuru? Na kwa nini Bwana Mtume ni nuru? Ndiyo Mola alitaka hivyo, Mtume awe nuru na Qur'ani iwe ni nuru. Katika Suratul Waqi'a, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuashiria, anasema wa innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun tanzilu min rabbil alamin. Innahu laqur'anun karim, hakika hiyo ni Qur'ani tukufu mno. Fi kitabin maknun, katika kitabu ambacho kilichohifadhiwa Lauhil Mahfuz. Tanzilun min rabbil alamin la yamassuhu illa almutahharun. Qur'ani haishikwi, Qur'ani haiguswi isipokuwa na wale malaika waliotakaswa na huyu Mtume Muhammad aliyotakaswa, kwa sababu Qur'ani ni kitu kisafi kilichotakaswa, basi hakishikwi ila na waliosafishwa na kutakaswa. Kwa hiyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika waliotakaswa, kwa sababu anashushiwa Qur'ani, na Qur'ani kwa kuwa haiguswi isipokuwa na wale waliotakaswa. Nabii Muhammad aliandaliwa akasafishwa kabla hajaja ulimwenguni. Ndiyo Mola aliposema laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Mtume ni nuru, kwa sababu muda sio mrefu atashushiwa nuru. Yakaanza kufanyika maandalizi. Maandalizi yenyewe alipokuwa na miaka miwili au miaka miwili na nusu, yuko kwa Halima Saadia, wakaja malaika wakamwangusha, wakautoa moyo wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakatoa hadhi ya sheitani. Hapa katika sira Israa wal Miraj, ukisoma kisa hichi kuna zile tashbihu tamthilia, mifano mingi tulikuwa tunapigiwa sisi. Ikiwa mtume ni nuru, ikiwa Mtume Muhammad ni nuru, kwa nini wanakuja malaika wanashughulika na moyo? Hapa ndio nilipokuwa nahitaji mnielewe vizuri. Qur'an katika surati Shuara, Allah anasema wa innahu latanzilu rabbil alamin, hakika hiyo Qur'an ni uteremsho kutoka kwa Allah mlezi wa viumbe vyote. Nazala bihi ruhul amin, Qur'an hiyo ameteremsha kumteremshia Mtume Muhammad ni roho amin ambayo ni Jibril, ala qalbika litakuna min almundharin bilisanin arabiyyin mubin. Kwa sababu Qur'ani hii inatueleza katika surati Shuara ya kwamba ilishushwa katika moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiyo maana akafanyiwa matayarisho Bwana Mtume Muhammad mapema, kile chombo chenye kuibeba Qur'ani kiwe kiko salama. Maana yake nini maneno haya? Kihakika mtume ni salama. Ni tashbihi kwamba sisi ikiwa ni watu wa Qur'ani, inakuwaje wewe una Qur'ani kwenye moyo wako lakini bado una chuki na mwenzio? Inakuwaje wewe katika moyo wako ni mtu umebeba Qur'ani lakini hauna kheri na wenzio? Haya ndio tulikuwa tunafundishwa, ni mifano ilikuwa inakuja kwetu. Mtume ni safi, mtume alisafishwa kabla hajaja duniani, lakini yale kufanyika kwa Mtume Muhammad ni sisi tutakuwa ni wafuasi wa Mtume Muhammad. Tunapoibeba Qur'ani na ndani ya nyoyo zetu tuna makorokoro, kwa kweli hatutofika. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin. Mwenyezi Mungu anasema hawatoingia peponi Bila kutoa yale mauchafu yaliyoko katika nyoyo zao. Hii ndio ilikuwa pia ni hikma na busara tulikuwa tukifundishwa hapo. Hebu mtizame Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna fi jasadi mudgha, hakika katika mwili kuna kipande cha nyama. Idha salahat, kinyama hichi kikiwa kimetengemaa, kimerekebishwa, salaha aljasadu kullu, mwili wote utakuwa salama. Wa idha fasadat, kinofu hichi kikichafuka, kikaoza, kikaharibika, fasada aljasadu kullu, mwili mzima wa mwanadamu umeharibika. Mtume akasema, ala, sikilizeni masahaba zangu, wahiya alqalbu, nao ni moyo. Sasa ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuja kutufunza masomo yanayohusika na moyo, kwa kuwa yeye Allah ameshasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhirah. Ikiwa ni hivyo, lazima aanzishiwe mifano yeye mtume ya kuonesha anapasuliwa moyo, anatolewa uchafu, ili sisi tuwe tayari. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nuri min rabbih, kwamba yoyote atakaopokea Uislamu, cha kwanza Mwenyezi Mungu amfungulie kifua chake kiwe na nuru. Fawailu lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dhalalin mubin, ole wao watakaobakia na nyoyo ngumu hazielewi, roho za fitna, roho za hasad, roho za chuki. Na hapo anaibashiria yeye ni Muislamu, ulaika fi dhalalin mubin, huyu bado yupo katika upotofu. Hata pale Mwenyezi Mungu aliposema alam nashraha laka sadrak, rudi katika tafsiri ya Ibn Kathir, tafsiri ya Ibn Kathir amesema nini? Alam nashrah, nini maana yake? Akasema ai nawarnahu, kwa maana tuliupasua moyo wake tukautia nuru. Wa wadana anka wizrak, mazito aliondolewa Mtume Muhammad, sio makorokoro mahadhi ya shetani yaliyo katika moyo wake, hapana. Anasema liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Maana yake ni kwamba ile usafi Mwenyezi Mungu alimtaharisha kwa kumuondolea madhambi. Mtume hana dhambi. Lakini utakutana na baadhi ya aya katika surati Muhammad zinasema wastaghfir li dhambi, Muhammad omba msamaha kwa dhambi zako. Itakuchanganya. Kwa nini? Lazima hizi aya zimwashirie yeye mtume, alafu muone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi zinapokelewa zinasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastaghfiru rabbahu fi yaumi 100 marra au 70 marra. Mtume huyo unamuona katika hadithi anafundisha kwamba kwa siku analeta istighfari mara 70 au mara 100. Kwa vipi? Na wewe liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Lengo ni kutupa mifano sisi. Mtume ni kiumbe safi, mimi na wewe tunausafishaje moyo wako? Mioyo yetu hii tumesafisha vipi? Kwa sababu idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Moyo ukikaa sawa ndio amali zako zingine zimetengemaa. Moyo ukichafuka, swali unavyoweza. Kwa nini swali utakavyoweza, moyo wako ni mchafu, unaenda motoni. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku hiyo hakuna mtu atakayesalimika kwa mali ulizonazo, watoto ulionao, ila Mola atatazama yule aliyokuja na moyo ulio salama. Na hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha la yanzur ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Mtume Muhammad atizami sura zetu, Mwenyezi Mungu atizami sura zetu, Allah hatizami maumbile yetu, Allah anatizama moyo wako kuna nini. Kwa hiyo katika tukio la Isra wal Miraj Allah anatuambia subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu samiul basir. Anasema wakaja malaika wawili, fahtamaluhu, wakambeba wakampeleka ila bi'ri Zamzama, mpaka katika maji ya Zamzam, wakamlaza chali.
Wakaanza kumpasua moyo wake na wakaanza kutoa takataka. Katika tarehe ukisoma, Mtume kapasuliwa moyo zaidi ya mara nne, mara nne, sio zaidi ya mara nne, mara nne. Katika riwaya mara tatu, katika riwaya mara mbili. Lakini yote tulikuwa tunafundishwa sisi kushughulika na nyoyo zetu, kushughulika na nyoyo zetu. Kwa hiyo katika tukio hili la Isra wal Mi'raj zilikuwa linatufundisha kwamba Waislamu tusiwi wasafi tu wa nguo zetu hali ya kwamba nyoyo zetu ni chafu. Tizama hali ilivyo Waislamu, hatupendani, hatusapotiani. Ile iko wapi? Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Iko wapi? Hatusaidiani katika kheri wala katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wako tayari kusaidiana katika mambo ya maasi na uadui. Kwa hiyo katika safari hii ya Isra wal Mi'raj, jambo kubwa tulikuwa tunafundishwa pale katika kisima na Bi'r Zamzam, tulikuwa tunafundishwa kwamba ikiwa mtume wenu alishughulikiwa moyo wake, wewe moyo wako unaushughulikia vipi? Kwa sababu hiyo pepo itakuwa ni ngumu kuipata ikiwa moyo wako bado hauko salama. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie yale mazingatio tuweze kuyafanyia kazi tuliyofundishwa katika Isra wal Mi'raj. Bila shaka naamini ulamaa wetu watatuletea tarehe ya kuelezea kisa kama hichi. Isiwi ni kusoma alafu tukaondoka, tusomeshwe na tuzingatie. Na sehemu tumeigusia kwanza, tucheze na nyoyo zetu kwanza. Kwa nini mtume apasuliwe mara nne? Sehemu moja ni fundisho tu kwetu kwamba katika mahala ambapo panatakiwa tushughulikie ni nyoyo zetu. Kwa kweli, atahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta. Waislamu utawaona wako pamoja humu humu msikitini tumo, lakini unapanga safu na mwenzako, lakini unamchukia, humpendi, humpi sapoti. Ni ndio hali ya kutengeneza nyoyo zetu, na pale tulikuwa tunafundishwa. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Tukirudi katika ile sura yetu tuliyoiashiria, Sura Shuara, aliposema Allah, wa innahu latanzilu rabbil alamin, hakika hiyo Qur'an ni ushusho kutoka kwa Allah. Nazala bihi ruhul amin, kaishusha Qur'an hiyo Jibril, ala qalbika, katika moyo wako, litakuna minal mundharin, ili uwe katika waonyaji mitume wenzako waliotangulia huko, bilisanin arabiyyin mubin, kwa lugha ya Kiarabu iliyo fasaha. Sasa haya lazima yafanyike ya kumwandaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kulikuwa kuna jambo zito linaloshushwa katika Qur'an. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, hakika sisi tunakuteremshia mzigo mzito. Qur'ani ni kitu kizito kweli kweli, kwa lazima Mtume Muhammad aandaliwe. Sisi tunaibeba Qur'an, tunabeba sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, tuko vipi katika nyoyo zetu? Ndio maana hatubadiliki. Ni kweli tumesoma Qur'an, tunahifadhi Qur'an, lakini unakuta tuko tofauti. Tunapokea mauidha kila siku kwa mashehe zetu, hatubadiliki kwa sababu bado nyoyo zetu zina matatizo. La mwisho, Mtume Muhammad, na hili naona ni hatari zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepelekwa Mi'raj. Mambo ni mengi yameelezwa, lakini ameenda kupokea swala tano. Cha kujifunza ni kwamba hukumu zingine zote zimemkuta Mtume Muhammad Akiwa wapi? Ardhi. Kwa nini swala akapokee kule? Jamani, swala ni kitu kizito, kwa sababu ule ukaribu. Ndiyo maana swala inakuweka karibu na Mola wako. Ukiwa mbali na swala umeachana na Mola wako. Nakupa aya moja, nenda kaiangalie, alafu jiangalie wewe na nafsi yako na familia yako, mpo wapi kuhusiana ili tukio la kwenda kupokea sala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rudi katika surati Rum aya 31. Surati Rum 31. Tariku swala, enyi tariku swala jamani, kwa sababu kuna watu saizi wananunua kanzu kwa ajili ya kuswalia tarawehe tu, tarawehe tu. Saizi maduka ya kanzu yatanunuliwa, yani kanzu zitanunuliwa sana, kwa sababu kuna Ramadhani mwezi wa 3 tarehe 2 au tarehe 1 tukiwa salama, sio mbali. Lakini kuna watu wananunua kanzu, unafikiri ana kibali kwamba atafika kule. Biashara zita kanzu, sijui kofia, kwambia nini? Ramadhani si kesho kutwa bwana. Ala, kumbe wewe hauko tayari kuandaa moyo wako kwa ajili ya kuipokea Ramadhani. Unaipokea Ramadhani kwa kununua kanzu, huku kuswali hamna. Sasa msikiliza hii aya hii Rum 31, nimalize hotuba yangu. Allah anasema hivi: wa aqimu sala, simamisheni sala Waislamu, wala takunu minal mushrikin. Amefunga Mwenyezi Mungu, wala msiwe katika washirikina. Nadhani kila mtu jawabu anapata, asiyoswali ni nani? Mshirikina. Hii ni Qur'ani. Inaweza kuletwa hadithi ukasema unajua hii ni hadithi labda sahihi, sijui ni dhaifu. Hii ni aya. Mola anasema wa aqimu sala wala takunu minal mushrikin, simamisheni swala ili msiwe katika washirikina. Kinyume chake asiyoswali ni nani? Mshirikina. Na mshirikina anaenda wapi? Ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imu miskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidin wa kunna nukathibu biyawmi ddin hatta atana al-yaqin. Ma salakakum fi saqar, ni kipi kimekuwekeni katika adhabu hii ya moto mkali wa saqar? Qalu lam nakum minal musallin, tulikuwa sisi hatuswali. Wa lam nakun nut'imu miskin, tulikuwa hatuwashirizi maskini. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, nilikuwa tunaingia kwenye porojo tu, na wale kuingia kwenye porojo, anatoka kijiwe hichi anasema uongo, anatoka huko anakwenda anasema huko, yani kazi yake ni kutembea kwenye vijiwe, na akikosekana wanamtafuta wale wenzake, fulani yuko wapi? Mbona kijiwe kimepoa? Kwa porojo zake. Wa kunna nukathibu biyaumiddin, tulikuwa tunapinga siku ya kiyama, hatta atana alyaqin, mpaka kifo kimetufikia. Lakini rudi kule, wa aqimu sala wala takunu minal mushrikin, simamisheni swala Waislamu, tusisubirie kuswali mpaka Ramadhani. Ukiwa hauswali, Qur'ani hii imesema wasioswali ni washirikina, lakini kuna hadithi zimezokuja Mtume kufafanua aya hii akisema wazi kabisa kwamba kinachotofautisha baina ya Muislamu na asiyokuwa Muislamu ni nini? Ni swala. Hatuswali kwenye majumba yetu, hatuswali kwenye maofisi yetu. Yaani mtu hayuko tayari kufunga ofisi yake kwenda kuswali. Waamuru ahlaka bis-sala wastabir 'alayha la nas'aluka ar-rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Simamisheni swala. Mwisho mwema mtu anaopata ni katika kuswali tu, na asiyoswali anaswali anapotaka. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-sala wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Hatari, lazima tusimame imara Waislamu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tutubie tabia za kuacha kuswali hizi, ndugu zangu, za kusubiria Ramadhani na kununua kanzu kwa ajili ya tena ni kwa ajili ya tarawehe tu. Sisi ni mashahidi, tunaenda hapa msikiti na jaga mpaka kule kulateni huko. Tunapokwenda 10 tu la mwisho lile. Msikiti bye bye, wale walioswali walionunua kanzu kwa ajili ya swala za tarawehe wanatuaga msikiti, tunabaki kama kawaida. Sasa rudini katika aya hii, surati Rum, simamisheni swala wala msiwe katika washirikina. Tafsiri yake mwenye kuacha kuswali huyo ni nani? Mshirikina. Basi afu jitafsiri mwenye mshirikina anaenda wapi? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya Alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta wa sallamta ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa radiyallahu ta'ala an sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir jami'al mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sahhil lana kulla ma nurid wa najina kulla ma nakhaf bifadlika ya latif ya latif lutuf bina fima jarat bihi al-maqadir wa hawwin alayna kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa aqimis salata inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban